Au la ulimwengu mzima wana umri wa miaka 30 hadi 69 huwa wanafariki kila mwaka. Na haya magonjwa sugu ni magonjwa kama haya yafuatayo: magonjwa ya moyo ambao ni watu milioni 17.9 hufariki kila mwaka, saratani milioni 9 kila mwaka, magonjwa ya mfumo wa hewa ambao ni pamoja na pumu ni milioni 3.6 kila mwaka, na kisukari ni milioni 1.6. Kitaifa tunaona kwamba tuna katika magonjwa ya moyo vifo vyote vinavyotokea, magonjwa ya moyo huchangia asilimia 13, kansa huchangia asilimia 7, magonjwa ya mfumo wa hewa asilimia 2, kisukari asilimia 2, magonjwa ya changamoto za lishe, vifo vya kina mama na watoto asilimia 56, ajali mbalimbali asilimia 11 na magonjwa mengine asilimia 10. Mkoa wetu wa Pwani, katika mkoa wetu wa Pwani tunaweza tukaona vituo vyetu vilihudumia watu wangapi. Hii laini ya kwanza ni waliohudumiwa kutibiwa shinikizo la damu. Tatizo sio kwamba linapungua, bali tunaona lipo na linaongezeka. Laini hii ya chini ni waliotibiwa kisukari. Unaweza kuona visababishi vichache vya magonjwa sugu. Kimojawapo ni ulaji usio bora. Kingine tunaona kwamba ni kutokufanya mazoezi. Hivi vyote vinatuhusu sisi wafanyakazi. Tukiwa makazini tutapenda kula chipsi, mishikaki, tutakula pia ubwabwa mwingi, vimboga kidogo. Hizo ni changamoto za kwetu. Na pia tufanye mazoezi. Tunatoka nyumbani, naingia kwenye gari au pikipiki, naenda kituoni, napanda basi, nakuja kazini. Nikifika kituoni, nachukua pikipiki au bajaji, naingia getini. Sitembei, sifanyi chochote. Nitashinda kutwa nzima nimekaa. Kwa kweli kuepuka hii hali ya magonjwa sugu ni ngumu. Pia tuna matumizi mabaya ya pombe na tumbaku. Tupo baadhi yetu jioni tukila chakula lazima tupate na bia moja, lakini hatujui bia kwamba inatupa kiasi cha sukari ya kufanya kazi kwa masaa 24. Nikijumlisha na ugali, nikajumlisha na nyama yangu yenye mafuta, nikajumlisha na chai, wengine tunapenda. Kwa hiyo hivyo vyote vinachangia mimi kupelekea hali yangu ya afya kuwa sio salama. Katika namna nzuri ya kuweza kuzingatia, tunatakiwa tubadilishe mtindo wetu wa maisha. Tuzingatie ulaji bora, kufanya mazoezi, kuepuka matumizi ya tumbako na pombe na kuepuka msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni rahisi, ukiangalia bei ya mlo kamili ni bei rahisi ukilinganisha na vyakula visivyo salama tunavyokula kila siku. Mambo ya kuzingatia ni kwamba nile mlo kamili, nile matunda na mboga kwa wingi zaidi. Tunasema kama utaweza kula mara 3, mara 4, mara 5 kwa siku mboga na matunda kwa siku, unakuwa umekula kiasi kizuri cha kusaidia mwili wako kufanya kazi vizuri. Na 17 Disemba. Lakini huu ulianzishwa na Mheshimiwa Rais wetu wakati huo akiwa makamu wa rais mwaka 2017. Na tumeshafanya tathmini za kitaifa 4, na ya kwanza ilianza 2018 Agasti, ya pili ilikuwa Machi 2019, na Agasti 2019 pia zilifanyika tathmini 2, na ya mwisho ya 4 ilifanyika Januari mwaka huu, ambayo tumepewa matokeo yake ambayo yalikuwa sio mabaya. Tumevuka kidogo kutoka watu wa 17 mwaka 2019 mpaka namba 5.
Tunamshukuru Mungu na tunawapongeza sana. Na malengo mahususi ni kujadili mafanikio na changamoto mbalimbali katika utekelezaji na kuainisha na kukubaliana mikakati ya kuboresha matokeo ya utekelezaji wa viashiria vya mkataba. Kwa hiyo natazamia kwamba baada ya wasilisho tutaweka mikakati. Tumeweka changamoto vikao vya kamati ya lishe, simamizi shirikishi na kaguzi za chakula zilizofanyika. Halmashauri zote zimeweza kufanya vizuri.
Dr. Gunini Kamba, mganga mkuu wa mkoa wa Pwani. Actually ndugu waandishi wa habari, leo tulikuwa na kikao. Kikao chetu hiki, ajenda kuu ilikuwa ni tathmini ya hali ya lishe katika mkoa wetu ya nusu mwaka, kwa maana ya kuanzia Julai mpaka Disemba 2021. Kwanza wito wangu kwa watendaji wenzangu, tuendelee kuimarisha, maana hapa naongelea watumishi katika idara ya afya, tuendelee kuimarisha usimamizi hasa katika vituo vyetu, lakini pia wito wangu mkubwa ni kuendelea kuwahimiza wenzetu kwa maana ya upande wa siasa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji pamoja na wengineo, kwa maana watendaji wa maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, kuendelea kuwahimiza wananchi kujiunga na mfuko wetu wa ICHF. Kila mmoja akisimama upande wake, basi na uhakika tukitembea pamoja tutafika pamoja. Kumbuka maneno ya mheshimiwa aliyosema kwamba ukikimbia peke yako utafika, lakini unaweza usifanikiwe kupata zile kuachieve zile yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea, lakini mkienda pamoja basi mnafika wote pamoja na mambo yatakuwa mazuri.
Pengine itakuwa ni jambo zuri zaidi mkiende kwa wananchi wake pia mkawapa taarifa hii nzuri.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.